Yake ambayo imo ndani ya nyoka huyo. Chimbuko na nyendo za kimapinduzi za Chama cha Mapinduzi haliko nje ya CCM. Na mimi huwa natumia mfano, anasema the basis for change iko inside. Chukua yai na jiwe. Yai kwa asili yake likiatamiwa vizuri na kuku ndani ya siku 21 na joto lililo sawasawa, si linageuka kuwa kifaranga? Jiwe mpe kuku aliatamie kwa mazingira hayo hayo siku 21 na nyuzi joto hizo hizo, baada ya siku 21 litakuwa nini? Si litabaki jiwe.
Baada ya hayo, Mukama akaeleza kwa nini waliamua kuvua gamba kuanzia ngazi ya juu.
Na matatizo ya taasisi always yako kwenye bottleneck. Sasa kwa Kiingereza wanasema you have to debottleneck. Lakini ya debottleneck kwa kuvunja shingo. Si iko screw ile, opener zenye screw. Kama tatizo hapa ni koo, you screw it up alafu na unscrew, alafu inatoka, alafu unaingiza. Na always taasisi nyingi matatizo yako kwenye hapa juu. Sasa kilichofanyika kwenye Chama cha Mapinduzi ni debottlenecking. Ndio sababu secretariat ilijiuzuru na kamati kuu ikajiuzuru.
Na wakati mwingine Mukama ilibidi atumie mifano ya kisayansi ili aweze kueleweka.
Katika nani mambo ya damu, equilibrium ile homeostasis, kuna ile nani ndani ya damu ile inaifanya damu iwe hivyo, lakini na wewe mwili wako lazima uwezeshe damu isigande. Ukijiweka kwenye baridi tu unasema damu hii imeumbwa kutoganda, lakini temperature ni sub zero, 20% below freezing point, damu haitaganda. Lakini damu kwa asili yake haigandi ndani ya mwili, lakini katika nyuzi joto zisizokuwa chini ya 37.
Na mwishowe basi ikawa ni fursa ya maswali, ambapo wakati mwingine alilazimika kurejelea nyaraka zilizomo katika mkoba wake. Na hapa akawa anajibu swali kutoka kwa mmoja wa wahariri kuwa Chama cha Mapinduzi kinakufa.
CCM iko pale pale kabisa, misingi na utajiri na uwezo na rasilimali na kila kitu. Huwezi kufananisha na vyama vinavyoanzishwa kwa msukumo wa IMF.
Kuhusiana na taarifa kwamba baadhi ya watuhumiwa wa ufisadi ndani ya chama hicho wamepewa siku 90 kujiondoa, Mukama amesema hilo si kweli na wala si miongoni mwa maazimio 26 ya mkutano wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi uliofanyika mjini Dodoma.
Nawashukuru sana.
Assumpta Massoi.